Rafiki yangu mkubwa sana mimi mke wangu.
Mke wako
Mke wangu mimi ndo rafiki yangu mkubwa sana, anafuata rafiki yangu wa pili ni watoto wangu. Au ndo marafiki zangu mimi wakubwa sana. Unaona bwana.
kwenye sanaa,
Pale sana niko na Bambo rafiki yangu, niko naye pale Bambo, rafiki mkubwa sana ambaye niko naye pale Bambo.
mwanao sana.
Mwanangu sana.
Nadhani kwa nini ushikaji wa Bambo na Kingwendu sio ushikaji ambao unaweza kusema kwamba hawa watu ushikaji wao unaweza kukafa au wanaweza wakagombana? Kwa muda mrefu mmekuwa marafiki mno mpaka sasa hivi.
Kikubwa ni kuvumiliana matatizo na changamoto mnazozipitia pitia. Unaona, yaani urafiki wa kutoka mbali kama mke ndani ya nyumba, unajua mke unavyomvumilia mengi, lakini watu hawajui mko pamoja. Na Bambo tumetoka mbali, tumevumiliana mengi sana, mabaya mengi kutokea huko nyuma, lakini tukaachana naye kwamba tumeshakuwa watu wazima sasa hivi tu nani. Kwa hiyo utakuta kwamba urafiki wa kweli ni ule uvumilivu katika maisha yenu, katika mlikotokea, katika urafiki wenu. Unaona, ule mkiwa wavumilivu sana huko bila kugombana sana na nini, hata kama mnagombana sometimes mnakuwa mnaelewana na kwa huyu ndio rafiki wa kweli kuliko rafiki wa unamchunia unamnunia moja kwa moja, mmegombana basi na kuwa ndo urafiki gani huyu hivi na hivi na nini, inakuwa sio kweli.
Kwa hiyo Bambo ni rafiki yako bora kwenye sanaa,
Sana tu sana tu sana tu.
na mara nyingi nje ya sanaa huwa mnakutana,
Sana si niko naye pale, anakuja nyumbani, tunapiga stori zetu, tunapanga maisha yetu vizuri tu, mambo anakwenda.
lakini mkae karibu
Tunakaa karibu.
pale unapokaa
Bambo anapita pale nyumbani, anapita kwangu, naenda kwake pale.
anaenda kwa
Na kwake kama hapo, kwangu hapa, Bambo kwake kama hapa. Wewe pale ulipofika pale nyumbani kwangu kwenye kibanda changu, hujatupa jicho kaona na bati la msauzi pale. Sasa ule ndo Bambo.
washikaji, umeamua kukaa karibu.
Tumeamua kukaa karibu tufanye mambo yetu. Yes.
Wazee wa zamani bwana, kulikuwa kuna namna fulani ukiona kapo ya Senga na marehemu Pembe, mzee Pembe, walikuwa ni washikaji. Wewe na Bambo ni washikaji. Sidhani hii ilikuwa ina maana gani kwenye sanaa yenu?
Unajua mnapocheza pamoja kama kuwa na Doto lazima mwe washikaji. Au mnapopangwa pamoja. Unaona bwana, hata maofisini kuna meneja na msaidizi. Kwa mkiishi vizuri mkielewana, basi lazima mnakuwa kama ndugu vile. Kwa sisi kuna kipindi tulipangwa pamoja mimi na Bambo. Kama unavyoona Marehemu Max na Zembwela wakawa kitu kimoja, na mimi na Bambo tukawa kitu hiki kimoja. Baada ya kufarakana kidogo, kila mtu akawa iko na bize bize na mambo yake baada ya kikundi kile kufa pale. Kwa hiyo Bambo akabaki kuwa na Mtanga. Kwa hiyo Bambo na Mtanga, Bambo yuko na mimi. Lakini sana sana sasa hivi Bambo yuko na Mtanga na mimi. Tuko pamoja. Kwa maana hapa tuna tupsi ya watu watatu.
Bambo, Mtanga wewe.
Kingwendu, Bambo, Mtanga, Kingwendu.
Na kipindi hicho mzee Majuto alikuwa kwenye crew yenu.
Yes, alikuwa kwenye crew yetu, alikuwa Majuto, alikuwa Kaole kama kawaida.
Yaani vijana wa sasa hivi kwa nini wanashindwa kufanya kama vilivyokuwa mnafanya nyie? Yaani vijana wa sasa hivi wanaweza kuona kwamba wametengeneza urafiki, lakini ndani ya muda mchache ule ushikaji umekufa na kuanza kutupiana maneno mitandaoni. Tofauti na nyinyi, kwa muda mrefu ushikaji wenu umedumu kwenye kazi, lakini hata kwenye maisha ya kawaida. Vijana wengi wa sasa hivi wanashindwa kutengeneza ile kapo kama ambao mmeweza kuitengeneza nyinyi.
Ujana ni maji ya moto na vijana ndivyo walivyo. Vijana hawakai zizi moja hata siku moja. Wanaweza kukaa zizi moja ndani ya wiki, wiki mbili wakafarakana kama kawaida. Hata sisi wenyewe tulipokuwa zamani tulikuwa hivyo hivyo. Naona bwana, sio wao tu, lakini watapokuwa baadaye watajua manufaa wa kukaa pamoja na urafiki wa pamoja. Lakini kwa sasa vijana lazima farakane, wanajiona yuko juu, huyu anajiona yuko hivi na nini, anaweza huyu hivi na nini. Unaona bwana. Kwa hiyo lazima iwe hivyo kwa ujana. Lakini wakiwa watu wazima kama sisi watatulia.
Wanatulia.
Yes.
Okay, maneno ya kumalizia kwamba katika tasnia sasa ya comedy kwa vijana, ni kijana gani ambaye Kingwendu sasa hivi anaona huyu ni moja kati ya makomedian wazuri sana kama ambavyo upo wewe Kingwendu, ama yupo kama Bambo ama kina Mariam Majuto, anasema huyu kuna nyendo fulani anakuja kama njia zetu, yani nyie, kwa sababu tunaamini ya kwamba mtu kama Kingwendu, mtu kama Mariam Majuto ndio kwa yale real comedian kutokana na vitu vyenu ambavyo mnavifanya. Hakuna social media kipindi hicho, lakini mlikuwa mnafurahisha watu mno. Sasa kijana gani ambaye kwa sasa hivi unaweza kuona anaenda kwenye njia zenu?
Namuona kijana mmoja ambaye anamuita Mkojani, namuona anaingia kwenye njia zetu, anakuja vizuri. Mkojani yuko vizuri, huyo ndo anafuata njia za wazee sasa hivi. Naona mwingine pale namuona labda Tin White. Naona pia na anajaribu kufuata Nyayo ziko, sababu wao ndo tumewapaisha sisi kipindi hicho, waliungana na sisi, tumewapa korabu, tumewatengeneza kina Ringo, kina Zimwi, kina Chili Sosi, naona.
Mmewatengeneza nyie.
Lakini kwa sasa namuona Tini White na kijana wangu Mkojani,
Ojani.
Baba Chintuntu yuko vizuri, anafuata nyayo Baba Chintuntu na bwana mdogo huyu White huyu wako vizuri hao, naweza nikaamini hivyo.
Unajivunia nini ukiona kijana wako anapata mafanikio katika tasnia ambayo wewe upo umemtengeneza sasa anapata mafanikio? Unajivunia nini?
Kwanza najivunia sana kwa sababu tayari kijana wangu kile kitu nilikuwa nakitaka sasa anakipata. Unaona, kwa sababu kuna kipindi kama Mkojani anasema da, mimi baba ningelikuwa kama wewe, ningejisikia raha sana mitano unakopita huko, Kingwendu na nini? Sasa ningejisikia raha. Kipindi hicho bado hajaitwa Mkojani. Nikamwambia pambana na utafikia kama mimi. Kweli ngambia, alikuwa yani aamini kabisa, anasema hapana wewe mzee siwezi kufikia kama hivyo. Kama ni pambana tu, ipo siku. Na ni kweli kuna kipindi akapambana akasema bwana kuna fusteli yangu ambaye ninaye sasa hivi najaribu jaribu ya Mkojani, si vipi? Nikamwambia twende tuone, akanielekeza elekeza, bwana we ng'ombe wewe jamani, na jamani ng'ombe wewe, kumbe unijui. Nikamwambia hiyo sasa hiyo nenda naye sambamba, na ni kweli nimempoint nikampoint bwana hiyo kuwa naye jitahidi, na kweli bwana kapambana, ananipa hongera mzee wangu kweli.
Kumbe wewe ndio ulipoint kwamba hiyo kwa maana nayo
Sasa hivi naona imekubalika, ambia so uchai wala nini, comedy tu, kujiongeza. Yes, kujiongeza tu.
kujiongeza. Naona mdogo wake si mwanae yule anaitwa Chandimu sijui
Yule kijana wake wa kazi pia anamtoa kama tulivyomtoa sisi Mkojani, na yule kijana wake pia ana vijana wengi anawatoa. Vijana ana fadhila, yuko vizuri sana dogo yule, hana roho mbaya. Yuko vizuri kweli yani. Safi, kina chumvi amewatoa, yuko fresh nini, kina mbu, kina mambwende. Amewatoa toa sasa hivi wanajulikana, yuko vizuri, ana roho mbaya.
Bwana Kingwendu, tufunge interview yetu, labda neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wamekutazama kupitia Battle TV.
Na bwana mimi nasema nipo, na kama mnavyoniona mwezi tunaomaliza wapo, lakini washabiki wangu msikate tamaa na mimi mzidi kunifuatilia tu kwenye tovuti yangu, akaunti yangu ya YouTube Kingwendu OG TV. Kama kawaida, msisahau kusubscribe, hali kadhalika mlike, mcomment, na mimi nione kwamba kweli nina washabiki wananifuatilia. Kwa hiyo niko YouTube, ukiingia Instagram kama kawaida Kingwendu OG unanisoma, ukiingia Facebook, japo niko busy siingii sana kwenye mitandao, niko busy na mambo na familia, anyway mnisamee bure tu, unaona bwana, lakini nipo huko kama kawaida. Na mwezi ukisha kuna kitu kinakuja kipya kabisa, mtakiona, bonge la ngoma Mama Samia kama kawaida, na mambo mengine yanaendelea.
Bonge la ngoma la Mama Samia.
Kwa hiyo Kingwendu nipo, sijafariki dunia kama wanavyosema mitandaoni, si Kingwendu Kingwendu.
Wanakuzushia vibaya sana, lakini wanakuambia kwamba anayekuzushia kifo maana yake ya kwamba anakuombea, yaani kwamba wewe unaendelea, Mungu anakuweka umri mrefu.
Nashukuru kweli Mungu anaweke mwili mrefu, yani umri mrefu. Wananiombea mabaya ya wakute wao, waende wao, mimi waniache kama nilivyo, niko fresh, sina pressure, sina kisukari, sina BP, niko safi.
Una dunda dunda.
Ndio maana namwambia mwanangu Mondi anipe la duniani kama kawaida, no problem, na mimi anirudishe tu kwenye heshima yangu. Safi. I love you Mondi, no problem, tuko pamoja.
Bwana mzangu, shukrani, asante.
Pamoja sana.